Sasa wachezaji wa timu zote mbili wakiongozwa na mwamuzi Simba Ali. Ni fair play kama inavyoonekana, wachezaji wa timu zote mbili wakisalimiana na kupeana heri ya mchezo, wakiwa hapo sasa na wachezaji wa KMC ambao wanapita kwenda kusalimiana na waamuzi wa mchezo huu. Haya, KMC kama ambavyo wanaonekana kikosi chao, Wilbol Maseke bado yupo kwenye milingoti mitatu, lakini Faria Ondongo akirejea kwenye kikosi cha kwanza kama ilivyo kwa Maurice Chuku ambao walikosekana kwenye mchezo uliopita wa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Singida Black Stars. Heritier Makambo jaribu kucheza yenyewe mpira ambao unagonga, naambiwa hakuna foul, mpira uligonga katika eneo la mkono, ulikuwa kwenye eneo lake. Bado nafasi endelea kutafutwa, jaribu kwenda kina anachezea foul mlinzi wa kati Salum Athuman, na kadi ya manjano anaonyeshwa Heritier Makambo kwenda kucheza vibaya. Redemptus Musa pigwa pasi nzuri kwenye eneo, Ibrahim Elias, ilikuwa ni through ball nzuri sana ambayo alikutana nayo katika eneo la mwisho kabisa ndani ya box. Alizunguka pale pale aliposimama Kevin Pemba na kwenda kushambulia mpira ambao unatoka nje, ambayo hiyo ni nje. Kadi ya manjano anaonyeshwa Salum Athman. Heritier Makambo tia mtu sikukuu ile, lakini akawekwa chini. Mwambia mtu leo ni Ijumaa na kupa vazi lake pendwa kabisa. Kakunje anajaribu Offen Chikola, mpira ambao unakwenda nje ule, lakini bado katika eneo la hatari wanaondosha KMC na kupeleka mbali. Muondosho ule mpira ilikuwa kizaazaa katika uso wa lango la KMC, mpira ambao ulijazwa, lakini kwenye kuondosha uligonga mwamba na ukaondolewa kwenda mbali kabisa na Ibrahim Elias. Anaonyesha kadi ya manjano Rashid Chambo. Mwamuzi aliona ameguswa mpira, ukitazama hakugusa mpira pia Andy Bikoko kwenda kumgonga Rashid Chambo. Chambo akachukulia, jaribu kuingiza pasi tena kwa Yacouba kwenye nafasi, Yacouba! Haijalishi yupo katika hali gani, amerejea na kwenda kuifanya kazi nzuri kwa upande wa Tabora United. Nyuki wanagonga sindano, wanafanikiwa sasa Tabora kupata uongozi. Yacouba Sogne anafunga bao lake la 4 kwa sasa. Mpira ambao alitanguliziwa tu kwenye nafasi, aliweza kumtoa kwenye njia mlinzi na akafanikiwa shoulder to shoulder, kisha akamchagulia sehemu ya kwenda kupeleka mpira Wilbol Maseke. Haya, lakini filimbi ya mwamuzi ndio ambayo imepulizwa kukamilisha dakika 45 za kwanza, dakika ambazo Tabora United wanakwenda mapumziko wakiwa mbele kwa bao lilofungwa na Yacouba ambaye ameshindwa kumaliza mchezo. Omari Suleiman lakini pia na Mringo jukwaani kabisa kutazama mchezo. Mpira ni mchezo ambao unaunganisha watu tofauti tofauti. Imepita pasi ile kwenda sasa kwa Banele Junior. Nyanyua pasi ndefu katika eneo, hajaotea mtu, anamwacha kipa Offen Chikola! Tabora United katika kazi ambazo wanaziweza zaidi kwenye eneo zuri, pasi nzuri, movement nzuri ambayo imefanywa na Offen Chikola ndiyo ambayo inakwenda kufanya hii celebration ifanyike kwa mara ya pili.
Wanafanya kazi nzuri sana wakati ambao timu yote imesogea juu. Anatumia faida ya pasi ambayo imepimwa na Banele Junior kuweza kuweka bao la pili na kutanua zaidi uongozi kwa Tabora United. Lampard wa Morogoro ndiye ambaye anawapa machungu wa kusanya mapato wa KMC. Tabibu anaitwa haraka haraka kwenda kutazama Emmanuel Chigozi na anaonyesha kadi ya manjano. Abdallah Ali Lanso. Tazama Emmanuel Chigozi na anaonyesha kadi ya manjano. Abdallah Ali Lanso. Faida kwa KMC na kadi ya manjano inakwenda kwa Nelson Munganga. Onyesha kadi ya manjano Nelson Munganga kwenda kumchezea vibaya Hansi Masudi Msonga. Naambiwa ni mpira wa kutengwa kwenda lango la Tabora United. Foul imefanyika. Naambiwa amecheza vibaya Faria Ondongo. Abdallah Seseme. Naam, dakika 90 za mchezo zimekamilika, lakini Tabora United wanaendelea kufanya vizuri katika michezo mitano ya karibuni. Wameshinda minne na kutoa sare moja pekee. Pointi tatu wanazichukua tena Dar es Salaam. Mara ya mwisho walifanya hivyo dhidi ya Yanga pale Azam Complex Chamazi, lakini katika uwanja wa KMC Complex Mwenge wanafanikiwa kuchukua pointi tatu zingine. Mechi imemalizika katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, ni full time, KMC 0 Tabora United 2. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, nikutakie jioni njema.